Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Disemba 30, 2021, zikiwa zimesalia siku moja tu tuweze kuingia mwaka mpya 2021. Basi ni hadi huo muda ni siku nzuri ya kuweza kumshukuru Mungu, kwani hadi kwa sasa ina matumaini yapo kwamba mwaka ujao tutafika. Na karibu leo katika magazeti, na magazeti ya leo kidogo nimechagua kidogo hapo mengi, na bila kupoteza muda basi ningependa tuweze kupitia habari kubwa za magazeti yaliyotokea hivi leo. Na kwa kuanza na gazeti la michezo ambalo linasema Yanga Msheli mambo safi, Chama kundi D gumu, Chamba asema kundi D ni gumu, Azam FC yapata pigo. Jamvi la Habari Spoti linasema Ibenge aiogopa Simba Spoti kwa Mkapa kombe la shirikisho. Na gazeti la michezo Nipashe linasema Pablo achambua kundi la Simba kafu. Mwanaspoti pia inasema tulieni tunatoboa. Mabosi Simba wa hapa walitaja chama la Kisinda. Mwalmisi ashtuka atuma ripoti fasta. Ruvu huyu Mayele anatisha nyie. Msheli asaini kwanza Yanga. Coutinho anaitaka Arsenal. Gazeti la Tanganyika linasema Polepole Gwajima wafyatuka. Ndugai apigwa kila kona. Gazeti la Jiji linasema hatukopi ili tule. Huyu ni gavana BOT. Gazeti la Uhuru linasema gavana BOT ashangaa wanaopinga mikopo. Majaliwa ahimiza elimu kwa watoto. Na gazeti la Mwananchi linasema gavana alikoleza sakata la mikopo. TARURA ya baini mchezo ada za magazeti za maegesho. Na mawakili wa Sabaya wa kukwamisha kesi yake. Na gazeti la Jamvi la Habari linasema gavana anasema tunakopa kwa ajili ya miradi, si kula. Mataifa makubwa ndiyo yanavyoongozwa kwa kukopa. Watoto ni wetu, lakini kwenda shule ni lazima. Gazeti la Tanzania Leo linasema deni la taifa mkopo, gavana wa benki kuu avunja ukimya, watoto ni wao, kwenda shule ni lazima. Shambe Samia sio rais wa kwanza kukopa. Gazeti la Majira linasema moto katiba mpya wazidi kukolezwa, Askofu Mwenisongole aagwa kuzikwa Songwe. Na gazeti la Sauti Kuu linasema neema kwa watoto wa Singida 8 wafadhiliwa, TGNP umaskini chanzo cha ukatili. Gazeti la Nipashe linasema afisi wa tishio kwa wanafunzi, mke afurahia mume wake kufungwa maisha gerezani, na waombaji 22,000 wajitokeza ajira 350 TAKUKURU. Gazeti la Sport Extra linasema Yanga Msheli kimeeleweka, Hitimana ataja sababu za kuondoka Simba, Pablo Azam hii imeimarika, makundi kafu Simba kwa kundi hili nusu fainali ile, Shwaboy amuondoa mkoko Yanga, SM yawafanyia kufuru mastaa Yanga. Basi kwa leo magazeti ya leo niliyoandaa ni haya hapa, na sina la ziada kwa leo. Napenda kukaribisha tu uweze kusubscribe kusudi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo zitatoka muda wote, sehemu yote na mahali popote. Basi sina la ziada, asante. Ewana, karibu leo katika magazeti ya michezo. Basi bila kupoteza muda na kushukuru kabisa kwa kuweza kutazama video hii, na kusihi na kuomba tuweze kwa pamoja hadi mwisho ili kusudi uweze kutazama magazeti mbalimbali ambayo yameandika vichwa mbalimbali vya habari. Sasa bila kupoteza muda tuanze na gazeti la La Habari Leo michezo ambayo nasema kichapo cha Leicester cha haribia Liverpool. Hapa nafahamu wale wazee, Liverpool jana alipigwa 1-0. Yanga msheli mambo safi chama kundi D. Alafu Jamvi la Habari nasema Waziri Junior kuwavaa Yanga kesho. Alafu Ibengwa yaogopa Simba Sport kwa Mkapa kombe la shirikisho. Na Mtibwa Sugar yakataa na msheli. Mkwaso abwagwa Manyama, ambwaga Manyama Ruvu Shooting. Gazeti la michezo Nipashe linasema Pablo achambua kundi la Simba CAF, Nabi ataja mbadala wa Bangala na Dijuma. Gazeti la Mwana Sport linasema tulieni tunatoboa. Hii ni Simba. Anasema mabosi Simba wa hapa walitaja chama la Kisinda. Mwalewisi astuka atuma ripoti fasta. Huyu Mayele anatisha nyie. Msheli saini kwanza tizi Yanga. Na Coutinho anaitaka Arsenal. Hayo ni magazeti ya michezo ya leo, na gazeti lingine tulilonalo ni gazeti la Sport Extra ambalo linasema Yanga msheli kimeeleweka, hatua kambini fasta, Nabi Kaze watikisa vichwa. Winga Matata naye ndani ya nyumba, Simba kwa kundi hili nusu fainali ile. GSM yawafanyia kufuru masaa Yanga. Shwaboi amuondoa mkoko Yanga. Hitimana ataja sababu za kuondoka Yanga. Hitimana zipo ukurasa unaofuata ukurasa pili. Basi kwa leo mimi sina la ziada na kushukuru kwa magazeti ya leo ya michezo. Kikubwa naomba uweze kusubscribe kusudi mambo yaweze kwenda fresh kabisa. Asante.